Inaitwa kuvunja madhabahu za ukoo. Watu wengi wamefungwa na roho za madhabahu za ukoo pasipo kujua. Maisha yao yamekuwa ni ya kupanda na kushuka. Anafanikiwa sana alafu anashuka sana. Nini chanzo? Ni muunganiko wa madhabahu za ukoo. Maandiko anasema kwenye kitabu kile cha Zaburi. Fungua kitabu cha Zaburi, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Kitabu cha Zaburi sura ya 3 mstari wa 11. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi sura ya 11 mstari wa 3. Okoa muda, twende kwa pamoja. Mtachelewa kula sasa.
Amina.
Mwisho wa siku itakuwa kiporo. Haleluya. Haki ni wewe uliyeokoka. Unapomtumikia Mungu, unapomtafuta Mungu, lazima uhakikishe kwanza umevunja misingi ya ukoo wako mibaya. Kuna watu hawawezi kupona, kuna watu hawawezi kubarikiwa na Mungu kwa sababu ya tabia zao za asili zilizopo kwenye ukoo wao. Misingi ipoje basi? Misingi ni upande wa baba yako na upande wa mama yako. Hao ndio wanaobeba misingi ya ukoo wako, na wewe upo juu ya hiyo misingi. Nyumba imara utaitambua kwa misingi. Mti unaochanua vizuri, chanzo chake ni mizizi mizuri. Mti unaonyauka sana, chanzo chake ni mizizi yake imenyauka, haina rutuba. Ukiona unasinyaa sana, chanzo ni ukoo wako. Ukiona unakuwa unainuka na kushuka, maisha yaendi, hayabadiliki, chanzo ni ukoo wako. Nini? Kwa sababu kuna maagano ya ukoo ambayo yanapiga kelele, ambayo yalitolewa sadaka, ambayo yaliabudiwa, ambayo waliyatambikia, wakatoa sadaka, wakayaabudu, na mpaka leo wanatoa sadaka. Na wewe umezaliwa kwenye huo ukoo, leo uko Dar es Salaam unapambana na maisha yako, lakini zile roho zimekushikilia, ziko kijijini kwenu. Lazima uvunje hiyo misingi mibovu ili ufikie viwango vya maisha yako, ili ufikie kule ambako Mungu anataka uende. Haya masomo ni adhimu sana. Sema amina. Unajitahidi kusimama kwenye wokovu, unajitahidi kumtafuta Mungu, unajitahidi kumtolea Mungu, mara ghafla unakata tamaa, mara ghafla unachoka, mara ghafla unaona mimi siokoki tena, nimeishiwa, siwezi kusali tena. Sio wewe, ni zile roho zilizopo kwenye ukoo zinainuka kukurudisha nyuma. Hauwezi kuzishinda roho za madhabahu za ukoo kabla au kama hujajifunza. Kuna watu wengi leo ni watumishi wa Mungu, lakini bado hawaongezeki, lakini bado hawaendi mbele. Wamekuwa ni wasengenyaji tu, hawaongezeki upako, hawaongezeki level, hawana macho ya kiroho. Nini? Wanasimama wamerudi nyuma. Leo kuna waimbaji wengi wanamwimbia Mungu, lakini bado na madhaifu yao. Nini? Wanakunywa pombe. Nini? Wanafanya uzinzi na wanamtumikia Mungu. Ni kwa sababu gani? Zile roho za misingi ya ukoo zinawazuia kusonga mbele, zinawakatisha tamaa kusonga mbele. Hizo roho lazima uzivunje ili uweze kusonga mbele kwa jina la Yesu aliye hai. Usipozivunja hizo roho hautaenda mbele. Umekuwa ukisali, umekuwa ukifunga, umekuwa ukifunga na kuomba, unamlilia Mungu, unaendelea mbele, umeacha dhambi zote, umeacha mabaya yote, lakini hakuna kinachobadilika kwenye maisha yako. Hakuna kinachoinuka kwenye maisha yako. Hakuna.
Kama kufunga kwenye makongamano ya kufunga upo, kwenye kusoma Biblia upo, kwenye kwenda milimani kupigwa baridi upo, lakini leo mwaka wa 3 mwezi wa 4 hamna kinachobadilika kwenye maisha yako, mambo ni yale yale. Nataka nikwambie chanzo ni misingi ya ukoo wenu. Lazima upeleleze kwenye ukoo wenu, walikuwa wanaabudu nini? Je, walikuwa wanapika pombe, wanapika mtama, walikuwa wanaabudu joka, walikuwa wanapalilia makaburi na kuyaabudu yale makaburi, au walikuwa wanafanyaje? Lazima unapojua misingi ya ukoo wenu ilivyo mibaya, lazima uishughulikie, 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 uishughulikie ili ivunjike, uende kwenye level ambayo Mungu ameikusudia kwenye maisha yako. Haleluya! Kuna watu hawawezi kubadilisha maisha. Kuna roho kwenye ukoo zilishakataa usinunue gari wewe. Kuna roho kwenye ukoo zilishakataa usijenge nyumba wewe. Hata ukijilazimisha kujenga nyumba unashangaa mwaka wa 7 iko kwenye renta. Hata ukijilazimisha kufungua biashara mwaka wa 10 haiongezeki. Nini? Kwa sababu kwenye ukoo hakuna aliyekuwa na biashara kama hiyo. Kwenye ukoo hakuna aliyemiliki gari. Kwenye ukoo hakuna aliyeishi nyumba nzuri ya tiles. Hakuna aliyeishi nyumba nzuri yenye gypsum, nyumba nzuri yenye bafu la kuogelea umelala. Hakuna. Walioga kwenye mito, walioga kwenye mito, walisukutua na mawe. Leo ukisukutua, ukichukua mswaki usukutue, unashangaa fizi zinavimba. Nini? Kwenye ukoo wenu babu yenu aliongea, kwenye ukoo wangu watasukutua kwa miti tu. Hiyo roho lazima ivunjike kwa jina la Yesu aliye hai. Roho zinakataa. Kuna watu wa ajabu sana. Unaweza ukamchukua binti kijijini au ukamleta ukapata nyumba nzuri na tiles, ina gypsum, ina masofa ya kutembea ya kuzurura sebuleni. Haleluya. Ina kitanda kizuri, TV hilo inchi 100. Lakini huyu binti atakaa pale kwa huzuni kweli. Chakula kimo kwenye mafriji, humo manyama, manini, kila kitu kipo, lakini huyu binti atakaa kwa huzuni. Alikuwa anatamani aende kwao. Mimi nataka niende kwetu. Na kule kwao maji ya kunywa ni ya mtoni, ya kuinama kama ng'ombe. Haleluya, haleluya. Kwetu na huzuni. Akienda kwao anasherehekea. Kulala ni chini kwenye godoro la pamba, kitanda cha chuma kinacholia. Ni hatari. Kuna watu wakilala kwenye kitanda kizuri wanaota mapele. Kuna watu wakipaka mafuta mazuri, losheni ya kisasa, anavimba uso wake. Nini? Wachawi wanataka akapake mafuta ya ng'ombe. Oh my God. Sema amen. Kuna watu wakinyoa nywele zinawasha, kichwa kinawasha. Kuna watu wakisuka nywele kichwa kinawasha. Kuna watu wakilala kwenye kitanda kizuri anavimba mwili wake. Nini? Hayo ni maagano. Kuna watu wakipulizia marashi, marashi spray nzuri, anaanza kutapika. Kuna watu ukiwatengea chips kwanza kula, wanaanza kutapika chips, ila ukimletea mlenda anaota na kitambi pale pale. Hayo ni maagano, lazima avunjike kwa jina la Yesu aliye hai. Nimekuja kutoboa siri. Sema amen. Kuna watu wamefungwa, yaani kuna watu wakitaka kupanda kwenye gari wanavua na ndara, wanavua na viatu. Mtachafua gari ya watu, ni safi sana. La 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 la. Kuna watu wamefungwa. Sema amen. Kuna watu wamefungwa. Ni hatari sana. Madhabahu za ukoo usipozishughulikia mapema, nataka nikwambie, hata kama ukisimama sana, hata kama ukiwa na upako sana, hata kama ukiwa mwimbaji wa kimataifa, kama hujavunja hizo madhabahu zitakushusha. Kuna watu wakimiliki fedha, wakishika fedha kwenye mikono yao tayari zinaanza harufu za chips na yuko chooni anatoa chips, chips kuku. Nikitoka hapa lazima nipige chips kuku.
Amina.
Hawakai na hela. Hawakai na hela. Nini? Hana malengo na hela. Sio kwamba hela hashiki. Madhabahu za ukoo zinaweza zikakuruhusu ushike hela, ubebe hela, umiliki kila kitu, lakini ukawa huna maarifa ya kuitumia hiyo fedha kwa maendeleo yako. Tusaidie sana. Watu wengi mikono imefungwa, unashangaa mikono inawasha, anafurahia.
Baada ya kutafuta maombi yafunguliwe, unashangaa mikono inawashawasha, anaanza kuandika hela milioni 10 au kamati. Sema mimi. Kuna watu ukitembea nywele zinasisimka, mwili unasisimka. Wewe umeunganishwa na maroho ya majoka kwenye ulimwengu wa roho. Madhabahu za ukoo usipozishughulikia leo zitakushughulikia, na hata usiposhughulikia wewe zitashughulikia kizazi chako. Hapa ulipo chanzo ni madhabahu za ukoo wenu, hasa pale unapopewa majina ya kurithi, unaitwa Mawazo, Sikitu cha Usiku, Manembe, unaitwa mawazo ya bibi yako, unaitwa majina ya kurithi kutoka kwa bibi zako.